Kwanza nashukuru kwa yule aliyekuja na wazo kwamba ili tufanikiwe tunahitaji kuwa na mashine. Nampongeza sana. Kwa hiyo hii ni kitu kinaanza na wazo. Ili utekelezaji uje kufanyika lazima kuna wazo. Na watu wote hamwezi mkakaa mkawaza kwa pamoja. Ni mmoja aliwaza akaleta kwa wenzake. Kwa yule aliyewaza nampongeza sana. Ili wanafunzi wafaulu, haishii kusoma tu. Ni lazima wafanye maswali mengi. Maswali ambayo yako katika mfumo wa competence based. Mengi ya kutosha. Sasa hakuna namna wanaweza wakayafanya kwa walimu kuandika ubaoni. Walimu watachoka, lakini pia time consuming. Ile kuandika ubaoni inakula muda. Lakini zile karatasi zinapokuwa zimezalishwa zina faida nyingi. Mwanafunzi anakuwa anarejea yale maswali yaliyoandikwa ubaoni, mwanafunzi hawezi kupata nini? Rejea. Atakachokuwa nacho ni majibu, na yale maswali yanabaki na mwalimu. Lakini mwanafunzi anapoanzishiwa jarada lake kwamba majaribio ya kila mwezi, akawa na jarada la maswali, yakifanyika yale yakafanyiwa masahihisho, mwanafunzi anakuwa anarejea sahihi. Kwa hiyo unajikuta wale wanafunzi ambao wanajitambua, inapofika mwisho wa muhula au mwisho wa temu, kazi ya mwalimu inakuwa rahisi. Walimu wanaofundisha kule ni wale ambao tumesoma nao vyuo. Tunachotofautiana ni commitment katika ufundishaji. Basi. Kwa naamini tunaweza. Sasa kwa msaada huu, kama tutakuwa tumechagua Mugumu B kuwa kituo kwa ajili ya watoto hao, naona kazi rahisi. Kazi ngumu tayari imeshafanyika, inayobaki ni sisi kutumia hiyo mashine ili kuyafikia malengo. Nishukuru sana huyu mdau. Nasema nishukuru sana mdau aliyetupatia hii photocopy machine kwa maana ya Dr. Limo Nyansaho. Halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa ujumla bado tuna changamoto kama zilivyo halmashauri nyingine hapa nchini. Kwa mfano, tuna uhitaji wa vyumba vya madarasa, yani upungufu 1341. Nyumba za walimu 1293. Sasa ukiangalia haya mahitaji, huu upungufu, serikali haiwezi kuukava kwa wakati mmoja. Ni taratibu, lakini wanapotokea wadau kama hawa kwa ajili ya kutusaidia, kama serikali tuna kila sababu ya kuwashukuru, lakini kuwaunga mkono katika jitihada zao.
Ni swala ambalo linahitaji wadau wote kushirikiana. Kuna mambo ambayo serikali haiwezi kufanya ikamaliza yote, lakini sisi wananchi tuna wajibu wa kuhakikisha tunaunga mkono juhudi za rais wetu kuhakikisha swala la elimu linasonga mbele. Mdau aliyefanya hivi kwa kweli tunampongeza sana kuhakikisha kifaa kama hicho kinafika hapa shuleni, na tunaamini hicho kifaa kimekuja sehemu ambapo kilikuwa kinahitajika. Baada ya kusikia risala kutoka kwa mwalimu mkuu kwamba amekuwa akitoa mitihani lakini kwa kutumia kwa mfadhili ambaye anasaidia shule, na hiyo tumshukuru sana kwa hilo. Lakini huyu aliyeleta kwa mashine ya photocopy kwa ajili ya shughuli hiyo tunampongeza sana, na tunaomba na wengine wajitokeze kwa ajili ya kuendelea kusaidia masuala ya elimu kwenye halmashauri yetu.
Sisi kama baraza la madiwani la halmashauri ya Serengeti tunamuunga mkono ndugu yetu Nyansaho kwa 100%, kwa sababu tunachokihitaji hapa ni maendeleo. Hivi vitu vinapokuja na watoto wanapofaulu, tunaosifiwa ni sisi waheshimiwa madiwani. Mfano, shule hizi zinapofanya vizuri, tunapokwenda kukutana katika kile kikao cha elimu cha wilaya, wanaanza kunyenyua madiwani mmoja baada ya mwingine. Unapokuwa umefanya vizuri unapongezwa, unasifiwa, lakini hakuna hata siku moja diwani anashika chaki. Kazi kubwa na sifa kubwa naielekeza kwenu. Mungu awabariki sana walimu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana pale panapohitajika. Na mimi nilikwisha sema, mimi nafanya kazi usiku na mchana. Pale panapo tatizo nyinyi msisite, nijulisheni, nipigeni simu, mheshimiwa diwani, kuna changamoto moja mbili, tunafika kwa pamoja tunaitatua.
Bado ipo mikakati mbalimbali tuliyojiwekea ili kuboresha zaidi matokeo ya wanafunzi wetu. Baadhi ya mikakati tuliyojiwekea ni pamoja na: kwanza, kufundisha muda wa ziada; pili, kutoa majaribio mengi zaidi kwa madarasa ya mitihani na yasiyo ya mitihani; Tatu, kutoa motisha kwa wanafunzi na walimu wanaofanya vizuri zaidi. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani za pekee kwa watu wafuatao. Kwanza kabisa, kukushukuru wewe kiongozi wetu wa elimu kwa kukubali wito wa kufika hapa kwa ajili ya kutukabidhi fotokopi hii. Tunakushukuru pia kwa jitihada zako kubwa unazozifanya kwa ajili ya kuboresha na kuinua kiwango cha elimu katika wilaya yetu. Hii ni pamoja na kuwahimiza walimu kufanya kazi kwa bidii ili kuleta mabadiliko chanya, kuhakikisha kila shule inakuwa na mazingira rafiki ya ufundishaji na ujifunzaji. Nadhani walimu wote sisi ni mashahidi. Mazingira ni pamoja na kuhamasisha, mimi mwenyewe nimekuwa shahidi, ujenzi wa vyoo kwa walimu karibia kila shule, kitu ambacho kwa kimeshindikana, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kupitia mkuu wetu, at least kila shule zinakuwa na vyoo vya walimu. Tunakushukuru sana. Hakika Mungu atakulipa kwa jitihada hizo. Pili, napenda kumshukuru mdau wetu wa maendeleo Dr. Nyansao Simeon Limo kwa msaada mkubwa aliyoutoa photocopy mashine ambayo ndio ilikuwa kiu yetu kubwa hasa katika mikakati tuliyojiwekea ya kuboresha taaluma shuleni kwetu. Hatuna kizuri zaidi cha kumpa zaidi ya kumwombea kwa Mungu ambariki sana na ampe maisha marefu. Mwisho, japo si kwa umuhimu sana, napenda kumshukuru mzabuni wetu Zawaki General Supplies, ndugu Simango kwa msaada wake, kwani amekuwa akitusaidia kwa kipindi chote ambacho hatukuwa na fotokopi kwa kututolea majaribio bure, huku tukichangia karatasi tu kwa kipindi chote ambacho hatukuwa na fotokopi. Mungu ambariki sana.
Kwa majina naitwa Margaret Mchege, nasoma darasa la tatu, nasoma katika shule ya msingi Mugumu B. Nawashukuru wageni waliokuja kutembelea na kutuletea mashine photocopy. Naamini mashine hii itatusaidia kwani shule haitopata changamoto ya kwenda kupinti mtihani mjini, itakuwa inapintia hapa hapa.
Kwa majina naitwa Eugene Wilson na nasoma shule ya msingi Mugumu B, darasa la tatu. Ninapenda kuwashukuru wageni wote ambao mmekuja kututembelea na kutusaidia vifaa.
Kwa majina naitwa Safarani Joel, nasoma darasa la tatu. Shule yetu inaitwa Mugumu B. Nawashukuru sana wageni kwa kutembelea na kutupa mashine. Nashukuru kwa sababu inaweza ikatusaidia shule yetu, na inaweza kusaidia baadaye.